Anawakilisha Nyanda za Juu Kusini. Kutoka kipande kipi?
Kutoka Mbeya.
Mbeya, Green City. Mbeya kubwa ile.
Green City. Mbeya kubwa, yani mimi unapozungumzia sijui Uyole, Soweto kote, Nzovwe, tumechafua kote.
Man. Okay.
Yeah.
Sawa. Tumetoka Mbeya mpaka Njombe.
Naam.
Ni kwa sababu ya media tour au kuna mechi zetu tu nyingine?
Au kikubwa kwanza ni media tour, lazima watambue hicho kitu.
Yeah.
Ni media tour, lakini pia ni namna ya kukuza mziki wetu. Unajua Nyanda za Juu Kusini ni kubwa. So na bado haijapata wawakilishi wale kindakindaki.
Yeah. Yeah, sure.
Kwamba ni kila mtu akawa anampigia kelele hoya na ana proud of Nyanda za Juu Kusini. Wengi utasikia bana mimi natokea tu sehemu fulani imetosha. Sio Nyanda za Juu Kusini.
Yeah.
Wanaisahau Nyanda za Juu Kusini. So tunahitaji wasanii ambao watawakilisha Nyanda za Juu Kusini, wawakilishe Tanzania ikiwezekana na East Africa kabisa. Na dunia mzima.
Yeah. Okay, Dnasse ukimfuatilia unakuta ana muziki mzuri sana, lakini unakuta pia hajaenda kiivo.
Naam. Naam.
Kwa nini hapa katikati? Yaani nini? Sasa huyo ni Dnasse peke yake. Nimezungumzia watu wengi ambao wapo Nyanda za Juu Kusini, ukimzungumzia B2K, ukidondoka ukimzungumzia Ibra Melody, ukimzungumzia Lonny Bwa.
Yeah. Naam. Yeah.
Yaani tupo, lakini kuna daraja katikati yetu sisi na wengine ambao wameenda zaidi tofauti na sisi wa Nyanda za Juu Kusini.
Yeah.
Shida ni nini?
Kikubwa mimi naweza nikasema kuna vitu ambavyo hatuvifanyi na tunatakiwa tuvifanye.
Okay.
Ni vitu kama vipi? Kama saizi mimi ukiangalia, ukinifuatilia, saizi nimekuwa naingia hadi kwenye jamii.
Yeah.
Mfano siku ya wanawake duniani nilienda gereza la wanawake. Nilienda nikaona pale, lakini nilienda nikaona wagonjwa. Umeona? So tunafanya vile vitu ambavyo vinatuconnect na jamii moja kwa moja. Tunaenda mashuleni, tunajitahidi kusaidia watu fulani.
Yeah. Okay.
Sio lengo kwa sababu ya usanii, tunajitahidi kujisogeza, sio kwamba tu nimefanya track tayari nimeshaiachia, wamenisifia bana track kali imetosha.
Track kali. Noma kabisa mzee wangu.
Imetosha. So inatakiwa nifanye kitu ambacho kitamshawishi yule mtu anifuatilie mimi.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, project zetu zipo nyingi sasa hivi.
Naam.
Nimekufuatilia kupitia YouTube channel yako.
Naam.
Mbona kuna project nyingi sana. Project na B2K ilitokea vipi?
Naam. B2K ni baada nadhani ya Tutatoboa. Tutatoboa bana imenipanulia wigo sana.
Okay.
Imenipa mashabiki wengi wapya wazuri, na baada ya kujua kama ni mtoto wa Nyanda za Juu Kusini, basi wote wakawa wanatamani nifanye na B2K.
Yeah. Watu wakashtuka like what, na yani inakuwaje kuwaje yani?
Kwa nini kipaji kama hichi kinapita tu? So tukaanza pale, nikapokea simu nyingi, nikapokea message nyingi kutoka kwa watu tofauti tofauti, mashabiki na watu wote ambao wanatamani kumuona Dnasse kesho na kesho kutwa sehemu fulani.
Ah, yeah.
So nikakaa chini, B2K uzuri naye anatambua nguvu yangu. Baadhi ya sehemu make mwenyewe, kuna baadhi ya sehemu ukiingia uongee chochote kuhusiana na Dnasse.
Yaani ukiingia kuna ufalme wako, kuna sehemu zako ambazo mwenyewe unatamba.
Ya, ukiingia Mbeya usipomzungumzia Dnasse watu hawakuelewi.
Watu hawaelewi. Kwa hiyo akifika mwenyewe anaona hapa lazima kwanza tumcheki D tuone inakuwaje.
Tufanye kitu hapa.
Yaani kama ambavyo ukidondoka sasa hivi Makambako au Njombe.
Yeah.
Yaani B2K lazima kwanza kwenye ufalme wake lazima utengeneze mazingira ya yeye kuwepo karibu na wewe.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa. Yes.
Okay, imetokea project inaitwa Twende.
Naam.
Kuna kitu kimeongezeka kwako?
Ya, nimeongeza kitu kikubwa sana. Na pia nishukuru wana Njombe, yani na sehemu zote ambazo wamefika B2K.
Yeah.
Wamenicheki wana wengi sana na kuanza kufuatilia kazi ambazo nilikuwa nishazifanya before kupitia B2K.
Okay.
So kile target yangu nilokuwa naifikiria na mashabiki walichokuwa wanataka nikifanya, nadhani kimetimia, kiko mle mle, hatujapishana, kwa sababu nachekiwa na watu kutoka Njombe, Makambako, sijui Iringa, sijui wapi, au naamini kabisa ni watu wa B2K.
Yeah. Okay.
So na mimi naamini kuna kitu ambacho nimekiongeza, lakini pia na B2K yeye kuna watu wamemuongezea trust ambao ni mashabiki zangu mimi pia.
Yeah, sure. Okay.
Yeah.
Sawa bana, tutakwenda kusikiliza mdundo unaitwa Twende, Dnasse kamshirikisha B2K. Yaani Mbeya na Njombe wameconnect, then umetokea mdundo mmoja mkali kabisa. 0747130140 ujumbe wako mfupi wa maandishi, mimi nitapita nao hapo. Instagram, Twitter na Facebook uandika Kings FM Radio, alafu itakuwa poa kabisa. Si tutatoboa wanangu. Hem, tukasikilize huu mdundo then sitarudi na comment yako hapa. Imefanyika wapi?
Hii hapa ni kwa B2K mwenyewe, lakini nilifanya mwenyewe mimi kwanza, then nikaja nikamtumia B2K. B2K tukakaa pale, mwisho wa siku Ton Touch ameua kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa, mzigo unaitwa Twende, tutarudi hapa.
Naam.
Karibu sana.
Kings FM.
Don't touch us on the beat.
Complicate mambo, washa data uko nyuma songo mingo. Ah, walai walai, maisha kupenda lola sema hivyo. On my shauteka mtima ndo ujue hivyo. Ukitembea inama kidogo, geuza kisogo, ule unavutia, kisha cheka kidogo, kolo kwa mkoba, toa na simu, fanya unipe namba. Ulivojazika jazika minyama gado, uno namba 8 naona wengine bado. Come on lollipop, watoto ni big bomb. Nacho kiumbo chako nabaki na changanyikiwa. Twende right, twende left, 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 twende right.
Kings FM. Tulia hapo hapo, huu ndo mtaa wenye mahitaji yote muhimu.
Wakati naomba moyo wake aliona utani, alikuwa hamini. Nikajisogeza karibu, njoo basi uwe na mimi. Mwenzako kwenye lavu sina utani, leo uko na mimi unaenjoy hani. Mwenzako kwenye lavu sina utani, we uko na mimi uenjoy hani. Basi mama imetokea, we uko upande wangu, ni kweli sio uongo. Ajilegeze ni nyonge, we mali yangu sio uongo. Jilegeze ni nyonge, we mali yangu sio uongo.
Ulivojazika jazika minyama gado, uno namba 8 naona wengine bado. Come on lollipop, watoto ni big bomb. Nacho kiumbo chako nabaki na changanyikiwa. Twende right, twende left, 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 twende right.
Aye.
Hey, hey, hey.
Noma kabisa, noma kabisa.
Say. Ulivojazika jazika minyama gado, uno namba 8 naona wengine bado, mdomoni lollipop, watoto ni big bomb. Nacho kiumbo chako nabaki na changanyikiwa, yeah.
Noma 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 kabisa bana, anaitwa Dnase na B2K. Muziki unaitwa Twende, tumeisikiliza hapa na washikaji wengi wanacheka sasa bana. Ili goma ndo limefanya watu wengi waanze kukufuatilia. Kwa mshikaji anaandika hapa sana, anasema wewe kweli ni fundi. Mungu akusaidie kaka. Hivi unatumia jina gani kwenye kuimba? Atakuwa anatamani kutafuta kwa sababu mara ya kwanza aliandika wimbo unaitwa Tutatoboa na ameimba nani?
Naam. Naam.
Naomba ni ujue wimbo.
Aliimba anaitwa Dnase, unaandika DNASSE.
Yeah.
Tutatoboa O DNASSE Future Link B2K.
Okay.
Twende, unakutana na magoma kibao pale, tuna ngoma, share, like, comment, share sehemu tofauti tofauti ili tuendelee kufika zaidi na tuwakilishe nyanda za juu kusini zaidi.
Hata mimi Dnase nimeanza baada ya wimbo wa Twende na B2K. Kwa kweli Dnase mshavu kwake by Dogo BK kutoka KB Kibena saa sawa 0747130140.
Shukrani.
Ngoma inapatikana wapi mzee wangu?
Yo, ngoma hii inapatikana sehemu zote kwenye digital platform zote. Hata saizi ngoma lina sound, ukitia tu Shazam chwa unakutana nalo hapo. So yani ukigusa tu pale unakutana nayo.
Ukiweka tu ukutana nayo.
Kwa ni kila sehemu yoyote ambayo mziki unapatikana, basi Twende inapatikana pia.
Sawa, tunarejea dakika chache zijazo, tutapita na komenti yako pia. Dnase niko naye hapa, mimi tutai CZ niko na DJ Cobra the Entertainer.